Halo mdau, mkulima na mfuatiliaji wetu, karibu Minja Kilimo, tujifunze kilimo pamoja. Leo tumekuandalia makala nyingine ambayo utaifurahia na itakuongoza katika kilimo chako cha nyanya, hususa katika kipindi hiki cha masika na hasa mvua hizi za El Nino za 2024. Leo tunaangazia kilimo cha nyanya, zao la nyanya, dhahabu ya kijani. Ni zao ambalo lina majina mengi, wakati mwingine linaitwa nyanya ni nyanyase, nyanya ni nyanyue. Kwa hakika ikiamua kukunyanyasa utajuta kulima, ikiamua kukuinua utafurahia kilimo. Twende pamoja sasa katika kilimo bora cha nyanya, na leo tunaenda kuangazia kipengele kidogo lakini cha muhimu, kipengele kinachohusu umuhimu wa kufungia nyanya. Kwa nini tufungie nyanya? Madhara iwapo hatutafungia nyanya zetu tukaacha zikatambaa chini. Twende pamoja katika mada hiyo. Kimsingi, zao la nyanya ni zao ambalo linatambaa kwa asili, ni zao ambalo linatambaa, na ziko aina kuu mbili za nyanya ambazo tunasema ni determinant variety na indeterminate. Ni nyanya ndefu na nyanya fupi, ama nyanya inayotambaa na nyanya ambayo inakwenda juu. Sasa nyanya zilizo nyingi ambazo zinalimwa na wakulima wetu ni nyanya zinazotambaa ama nyanya fupi. Asili yake zinatambaa, lakini tukiziacha zikatambaa tusitegemee kuzalisha matunda quality, lakini tusitegemee kufanya uzalishaji wa kibiashara, kwa sababu nyanya tutakapoiacha chini ikatambaa inaandamwa na maradhi na magonjwa mengi mengi mengi. Kwa hiyo kitakachotokea ni kuoza kwa matunda kama ambavyo unaweza kuona katika picha hapo. Nyanya inachoka kabla ya muda wake. Hebu jaribu kutazama nyanya hii unayoiona imechoka kabisa, matawi ambayo yalilala chini yamechakaa, yamekauka majani. Na utasema nyanya imeshachumwa, lakini bado ni mpya kabisa, haijawahi kuchumwa. Sasa unaweza ukaona shamba hilo la mkulima huyu jinsi ambavyo nyanya hiyo ilivyochoka na inavyoonekana, ni kwa sababu haikufungiwa kwa wakati, ameweka hivyo vimiti kwa kuchelewa sana. Kwa hiyo nyanya inahitaji usafi, usafi wa hali ya juu. Sasa twende tukakuonyeshe jinsi ambavyo nyanya inapaswa kuwa. Unaweza ukaona muonekano wa shamba hilo, kwa hakika upo vizuri. Nyanya iko juu, imefungiwa vizuri kama unavyoweza kuona, matunda yako hewani, hayajagusa ardhini. Lakini ukienda mbali zaidi, majani yote ya chini yametolewa kama unavyoweza kuona, nyanya kwa chini haina majani ambayo yanagusa ardhini. Kuacha majani yakagusa ardhi ni changamoto au ni tatizo kubwa kwenye zao la nyanya, kwa sababu inachochea uzalishwaji wa fungus kwa haraka, usambaaji wa magonjwa kwa haraka. Kwa mfano, tatizo kama la chora chora ni tatizo ambalo linawasumbua wakulima wengi sana, lakini kimsingi chanzo chake ni uchafu wa shamba. Mtu toka umepanda nyanya yako hujawahi kuipunguzia majani, hujawahi kuitolea majani ya chini ambayo yameshachoka, na kimsingi uvamizi wa chorachora unaanza kwenye majani ya awali kabisa. Ukitaka kuprove hili, kagua kwenye shamba lako wewe ambaye hujaprune yale matawi ya chini, utakuta yamechorwa sana yale majani, na ukiacha yakaendelea kubaki shambani, basi yataruhusu kiurahisi zaidi wadudu wale kuendelea kuchora na majani yanayofuata ya juu, na mwishowe mmea wote unakuta umepigwa na leaf miner ama chorachora, na hatimaye nyanya inachakaa, wale wadudu wanachakaza nyanya. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo sasa shamba hili limepangiliwa vizuri. Inachukua muda, hii kazi ni ngumu, lakini ndivyo ambavyo Zao hili linataka. Hiyo ndio agronomic practices ya zao hili. Lazima ufanye hivi likiwa katika hatua ya maua na matunda. Usipofanya hivi utaangukia pua. Shamba lako litakuwa haliishi maradhi, kesi za kila siku, utapiga dawa hazisikii, ni mwendo wa kuteseka. Lakini ukisafisha shamba lako vizuri, ukatolea majani yote ya chini na ukahakikisha nyanya yote imefungwa iko juu, utaepusha mambo mengi. Sasa hebu twende tukaone madhara ni yapi ambayo yanatokea iwapo nyanya yetu hatutaifunga na tukaiacha imetambaa chini. Tizama mmea huu umeachwa unatambaa chini, na tizama kwenye maua hayo kuna vidoadoa unaviona vyeusi, mabaka mabaka meusi. Hayo mabakabaka yanakwenda mbali zaidi, yatasambaa kwenye maua, vikonyo vyote vya maua, yatasambaa kwenye majani, yatasambaa kwenye matunda. Na hiyo ni bacterial infection. Hao ni bakteria, ni madhara ya bakteria ambao kimsingi wanasababishwa na nyanya hiyo kuwa chini na umande wa hapa na pale. Kwa hiyo uzalishwaji wa hao bakteria unakuwa ni mwingi na hatimaye unapelekea kuathiri nyanya yako kwa sehemu kubwa. Naamini tatizo hili si geni sana, nyanya kuwa na madoa madoa kama unavyoona, nyanya kuwa na vidonda namna hiyo, lakini majani kuwa na madonda na madoa makubwa. Mmekuwa mkiona hiyo hali shambani kwenu. Hiyo ni bacteria infection, ni madhara ya bakteria, na mara nyingi shamba linalopatwa na shida hii unakuta ni shamba ambalo nyanya yake imeachwa ikiwa inatambaa chini, haijafungiwa. Na kama umefungia hiyo nyanya, basi umefanya uzembe kwenye matumizi ya sumu na umeingiliwa na bakteria hao. Sasa tiba cha kufanya ili kudhibiti shida hii, kwanza hakikisha nyanya yako inakuwa imefungiwa kama hiyo ambavyo inaonekana ikiwa imefungwa namna hiyo. Lakini cha pili unachopaswa kufanya, hakikisha majani yote ya chini unatoa, nyanya inabaki free, majani ya chini yasiguse ardhi. Kwa kufanya hivyo na kuzingatia matumizi sahihi ya viuatilifu, utasaidia kwa sehemu kubwa kudhibiti shida shambani kwako. Mpaka hapo tukushukuru kwa kufuatilia video hii. Tunaamini kuna mambo umejifunza kuhusiana na umuhimu wa kufungia nyanya ili kuepusha maradhi na magonjwa tofauti tofauti yanayoiandama nyanya, ikiwa ni pamoja na bacterial diseases, lakini magonjwa ya fungus pamoja na kuoza matunda kama ambavyo tumeangazia katika video hii. Nikuombe ufanyie kazi haya ambayo tunayafundisha, lakini kama bado huja subscribe channel yetu, basi subscribe sasa, uwe mmoja kati ya wanafamilia wa Minja Kilimo, ili kila tunapoposti basi uwe wa kwanza kujifunza pamoja nasi. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.